Sema Waswahili kwamba cheka sana uongeze siku za kuishi. Basi ndani ya chemsha yetu kama wanachakize, kunayo baadhi ya maswali ningependa kuwauliza. Labda nianze kwa dada yangu. Ningependa urudie maneno haya nyuma yangu kwa haraka. Waambieni waliwale waje wale waliwao.
Waambieni waliwaje wali.
Waambieni waliwale waje wale waliwao.
Waambieni waliwaje waje waliwao.
Nimefika kwa dada yangu bila kucheka, naomba utumie sekunde kadhaa kuyatamka maneno haya. Waambieni waliwale waje wale waliwao.
Waambieni waliwaje wale waliwao.
Bila kucheka, naomba uyatamke maneno haya kutumia sekunde moja. Waambieni waliwale waje wale waliwao.
Waambieni waliwaje wale wali.
Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Dada, naomba uyarudie maneno haya. Waambieni waliwale waje wale waliwao.
Waambieni wanawale waje wale waliwao.
Wanasema kila soko lazima ikuwe na kicha. Huenda sisi hapa tumeshindwa wote, lakini mmoja atuvushe hili bahari. Dada, naomba uyaseme maneno haya kwa sekunde, angalau sekunde moja. Waambieni waliwale waje wale waliwao.
Waambieni waliwaje wale waliwao.
Basi imekuwa ni chemsha bongo, huku ukiwasikia walivyo ya boronga yao maneno, huku ulimi ukizidi kuwa mzito. Japo tutasema kwamba ni lugha ya mama inazidi kuingilia kati, lakini tunasema ndani ya kuyatamka maneno kuna mambo mawili ambayo yanasababisha mtu azungumze vituko kama hivyo. Moja ikiwa ni lafudhi ambayo ni lugha ya mama, na pili ni ukaaji wa ulimi ambao kiuhakika umewalemea wengi.